Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina naitwa Valentine Mushi. Mafuta sana, mafuta yamekuwa ni changamoto sana. Yamekuwa ni shida sana, kama hapa kijiweni unapata kazi, unatoka mpaka hapa, unataka kutafuta mafuta mpaka kule maili 6 na kazi unakuta unaenda huko. Mafuta yamekuwa ni shida sana. Kituo ni unapita vituo hata sita unakuta vina mafuta, sasa vingine hatujui kama kweli havina au kwamba yapo yamefungiwa ndani. Maana unaweza ukaenda kuuziwa sasa hivi baadaye ukapita tena hapo kwa hamna. Alafu unakuta umepita hapo muda ukakuta mafuta yanashushwa. Ushauri wangu kwa serikali, tunaomba mafuta yapatikane kwa wingi, au kama kuna changamoto ya mafuta tu tunaambiwa kabisa kabla, ili kama ni mtu ananunua mafuta anaweka kwenye tenki, ajue sasa anaweka kwenye gari lake.
Hapa sisi kama bodaboda tunateseka shughuli ya mafuta, magari yanazimikia barabarani bodaboda. Yaani hapa ukienda Sheli kununua mafuta na geleni, unaambiwa mafuta hatuuzi na geleni. Kwa hiyo inabidi changamoto mtu aweke kwenye pikipiki akutolee. Ni changamoto za hapa. Na tunaona sasa hivi watu mafuta hapo kwenye visima hawataki kuuza. Yaani changamoto ndio hapa Moshi ndio hiyo. Mafuta mpaka uende Totali au majengo kule fire ndio upate mafuta. Siri mara unakuta mteja anakuja hapa anasema anataka nanili bodaboda, mafuta huna, sasa unafanyaje? Bidi uangalie watu wanakokota nani pikipiki, watu wanasukuma nani magari. Changamoto ndio hizo yani. Mtu ana hela mfukoni, ndio hivyo ukienda na dumu unaambiwa uuziwi mpaka uende na gari. Serikali wafuatilie kwenye visima waangalie kama kweli mafuta hamna au je hapo watu wataki kuuza, tatizo halijulikani ni nini. Ndio tatizo ndio hilo. Niliunga foleni kule majengo usiku saa 4 ndo nilipata mafuta. Uziwi. Yaani mtu tena nao uweke mafuta kwenye tenki umtolee mwenzako sasa naye ndo akaeke. Ni changamoto za mafuta.
Naitwa Joseph Mushi au Elias. Kwa kweli changamoto ya mafuta bado ipo, bado tuna changamoto ya mafuta, hatupati vile ambavyo tulikuwa tukipata hapo awali. Inaonekana kama kuna shida. Tukiuliza tunaambiwa kwamba kuna shida. Kuna watu wanasema kwamba kuna shida ya mafuta kutokana na kwamba bei imepanda ya uagizaji kutokana na dola zilivyopanda. Kwa hiyo wao gharama inakuwa kubwa kuagiza, na huku unakuta bei nayo unakuta haijapanda. Kwa hiyo inakuwa kama ni hasara, kama nafikiri kama walivyokuwa wakizungumza wanamaanisha hivyo. Lakini pia wamefanya sana jitihada kubwa, nadhani bado wanaendelea mazungumzo serikali na chama chetu cha TAPSOA ambacho ni chama cha wetu wenye umiliki wa vituo Tanzania. Wameshirikiana na serikali na EWURA kujaribu kupata solution ya tatizo, na wakikabidi mpaka EWURA nao waingilie na wale TAPSOA waingilie kujaribu kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana. Kwa kweli tumepata mafuta, lakini bado tunapata kwa shida kidogo, sio kama vile ilivyokuwa awali. Kwa upande wa hali ilivyo sasa hivi, hali ina unafuu mkubwa sana, sio mbaya sana, lakini kuna unafuu kwa sababu tunapata mafuta ambayo pia tunawauzia wateja wetu. Kwa hiyo hapo kidogo tunashukuru sana jitihada zilizofanyika za serikali pamoja na chama cha TAPSOA ili kuhakikisha kwamba tunapata mafuta. Kwa kweli ilikuwa changamoto, lakini nao wamefanya kazi sana. Wamefanya kazi sana. Tumepata mafuta hata sasa hivi bado tuna mafuta kidogo ambayo tunayauza hapa. Hatujui kama yatafika mpaka siku ya Jumatano, lakini bado kama unavyoona kuna ambayo yako tunauza hapa.
Kwanza nataka ni waombe wananchi wote wa Kilimanjaro, hasa wafanya biashara. Tatizo linaonekana, lakini sio kubwa kiasi hicho, kwa sababu mimi mwenyewe nimepita jana usiku kwenye baadhi ya vituo, mafuta yanauzwa na wale ambao wafanya biashara waadilifu, na mimi mwenyewe niliendesha gari yangu binafsi nikaweka mafuta kwenye kituo hapo ambacho kiko karibu na polisi hapo stendi kuu hapo. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe tu wafanyabiashara wasiwe namna hiyo, kwa sababu hawa wananchi ni ndugu zao, jamaa zao, na wanafanya biashara. Kwa hiyo wasifanye hivyo. Kama mafuta yapo wauze, na kama liko tatizo sisi viongozi tupo, tutafikisha kwa viongozi wanaohusika na jambo hili ili mafuta yaweze kutoka. Na wengine nasikia, oh, bei itapanda, bei zile. Mbona bei wanayo mafuta, Bei inaposhuka au bei inapopanda, mbona hawabuuziwi na mtu yoyote? Kwa hiyo niwaombe sana wasiwaumize wananchi, mafuta watoe. Na mimi nitapeleka watu wangu kwenda kuthibitisha katika haya maeneo. Wakisema hawana mafuta tutakwenda kupima. Wako watu kweli wameniambia kwamba mkuu, tumefunga kituo kwa sababu petroli hakuna na tunafanya mchakato kwenye depot ili tupakilie mafuta yaje. Lakini nasikia wengine wanayo lakini hawauzi. Hasa kama bei itapanda, basi hilo ni jukumu la serikali, litawakuta wakiwa wanaendelea kuuza mafuta.